Aristote umepost video ya Uwoya akiwa na Mayele. Hebu tuelezee kidogo ukaribu wa Mayele na Uwoya na sofa alikuwa anaelekea wapi?
Ujue Mayele toka aje Yanga anakuambia, mimi nimekaa na Mayele nimeongea naye. Mayele, yes, Mayele anakuambiaje Aristote? Mimi nimeona wasichana wengi mjini, nimeona wasichana wengi sana hapa Tanzania, wengi wamenitongoza, nimetongozwa mpaka nimechoka, sijui unaelewa. Lakini mimi ndoto yangu ilikuwaga, bro, mimi ndo nakwambia ukweli, ndoto yangu ilikuwaga ni Irene. Yaani siku zote nilikuwa niko Kongo, lakini nikikaa nikimwona Irene Uwoya na meza mate. Leo nimefanikisha nini ndoto yangu, na sitaki kusikia chochote, sitaki kusikia ushauri sijui wa timu wa labda timu yangu ya mpira, sitaki kusikia ushauri labda wa nyumbani kwetu Kongo, sitaki kusikia chochote. Mimi ndio nimeamua kukaa. Sijui unanielewa ninachomaanisha? Na yuko serious. Yuko serious.
Yaani ni kwamba kuna mahusiano.
Yuko serious.
Ni kwamba Mayele ana mahusiano na Irene.
So wewe kwani video hujaziona? Unajua nikiongea mnaona mimi na joke.
Sio kwamba
Unajua mimi ndo nawaleteaga vitu vya.
mume wa mtu yule ana mtoto na mke.
Hiyo sio tatizo. Manara sio mume wa mtu, wanawake wangapi?
Kwa hiyo ina maana Uwoya ameingilia,
Wewe unajua dini la Mayele? Mayele ni Muislamu.
Mayele Mkristo.
Mimi ndo nakwambia Mayele ni Muislamu. Nisikilize mimi. Unanibishia mimi? Mayele ni Muislamu, ana uwezo kuwa na wanawake wawili watatu.
Aristote
Na Irene kamsumbua sana, yani alikuwa amegoma kabisa, anamwambia mimi sitaki maneno, huu mji una maneno mengi. Mayele akasema niachie mimi.
Hauoni kama mnaharibu vision yake ya mpira sasa?
Kivipi? Kwa hiyo ukishakuwa mwanamuziki hutakiwi kudate.
Mapenzi.
tamfanya asiteteme tena.
Usifanye asiteteme.
Nataka niulize swali. Eh? Mimi nauliza swali,
Hajatete.
Tamfanya asiteteme tena.
ukiwa mchezaji wa mpira hutakiwi kudate?
Kwa kiwango fulani, lakini unatakiwa
Yes, anatakiwa yule yule sio. Yaani akiona kitu kizuri ya Irene ni peace. Akiona kitu kizuri lazima akae.
Kwa upande wako umepitisha ile kwamba
Wewe unafikiri Irene, wewe ushawahi kukutana na Irene face to face? Anakuja hapo utamuona.
We kama mtu wake wa karibu na Irene.
Nimelipitisha. Mayele kanyooka, ana hela, ni star, ni mwanaume fulani flat, hana kitambi, alafu ni mwanaume mwenye sio mropokaji, aongei sana, hapendi mitandao ya kijamii. Mayele kanyooka. Kwa hiyo pale hadi nimwambia Irene, tulia sasa. So unajua Irene ndio mapigo yake. Unasahau mwanaume wake aliyezaa naye. Sasa alikuwa mcheza mpira. Yaani naye alipofika akasema pote la pote. Katulia.
Ndo star tena.
Yaani ndio mambo yake. Wamekutana. Tukutane kwa Jux.
Leo kuwa moja kati ya mastaa ambao pia wamehudhuria uzinduzi wa albamu ya Jux.
Oh, I mean, it's a huge honor, weza kufika hapa leo. So I'm really excited to hear everything.
Okay.
Yeah.
Kuna mastaa wengi sana ambao pia tayari walikwisha kuwepo kwenye hii career, lakini pia wewe ni mdogo sana, sio kivile ambavyo tunaona mastaa wengine, lakini wewe ni moja kati ya wasanii wachache ambao wamechaguliwa na Juma Jux.
Yeah.
Inakupa picha gani kwenye career yako?
I mean, kuona mtu kama Juma Jux ambaye ni mtu amekuwa kwenye game, kwenye industry kwa miaka mingi, kama yani kupata haya mwaliko, I think ni kwamba people, they see potential in me, so wanani support, wagana support, so yeah, it says a lot.
Okay. Ulikuwa na wish pia kwenye kuwepo kwenye album labda pengine kumshawishi kwa namna moja ama nyingine?
Yeah. Yeah, I mean, I don't know. Mimi I'm always happy kufanya kazi na mtu yoyote. So, I mean, yeah, I would have loved that, I guess.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumeona unafanya kazi na mastaa wengi sana. By the way, tuliona pia ngoma yako ulifanya na Harmonize.
Yeah.
Sometimes pia tunakuona huko close na timu nyingine ya WCB.
Yeah. Yeah.
Umeweza kumaintain vipi?
Ah, kiukweli, I don't know. Mimi waga tu na I'm social. Mimi ninafanya kazi na kila mtu ambaye anataka kufanya kazi na mimi. Kama kuna team, mimi sihusishi pale. Yani that's their business. So, yeah, na wote wanani support, wote they support me kama mdogo wao na mimi nawaangalia kama kaka zangu.
Okay.
So, I just, yeah.
Unapitia comments labda za mashabiki labda pengine wanakuambia kwamba bana inakuwaje huko na timu hii na timu hii. Wewe unazipitia pitia hizo comment kwenye social networks?
Ah, mimi kwanza waga sisomi sana message kwa sababu ukianza kusoma vitu the people that you write unaweza kupata pressure.
Okay.
Lakini nikizionaga hizo comments sometimes once in a while, like I don't really say much kwa sababu mimi najua kwamba sina team, yani wote ni kama kaka zangu, wote ninawapenda. So yeah.
Okay. Sawa. Vipi sasa hivi umejua kusonga ugali?
I say next question.
Maana juzi
Next question, please.
haujawa na experience labda
Yani kiukweli ni kwamba mimi sili ugali. Sasa sijui nisonge, yani nisonge kwa nini? Yani so sijui bado kiukweli.
na hujawahi kula ugali tangu umezaliwa?
No, nimewahi kula. Ni kama tu I don't sipendi, yani I don't like the taste.
Okay. Kwa nini sasa?
Baada ya kufanya ile ngoma ya Leave Me Alone na Harmonize, labda feedback ilikuwaje kwa mashabiki zako?
Nini?
Baada ya kufanya ile ngoma na Harmonize, feedback ilikuwaje?
Oh, feedback ilikuwa nzuri sana. Namshukuru Mungu, yeah, it was a good song, yeah.
Okay.
Unajiweka namba ngapi kati ya wasanii warembo Tanzania ambao pia tunaweza tukasema kwamba Abby Chams ni namba ngapi labda?
I say. Kwani kamera zenu zina filter?
Hazina filter.
Hazina filter?
Ah.
Lakini si bado mimi niko vizuri tu.
Mbona nasikia unajiedit sana kwenye mitandao ya kijamii?
Ha, ni edit. Unajua ni kwamba watu hawajazoea kuona watu ma soap soap clean clean. Kwa hiyo wanaona yani mtu ukiwa umeng'aa sana umejiedit, lakini sio kweli. Mimi sihitaji kuedit, ni edit nini sasa?
Hauna Snapchat kwenye simu yako?
Nina Snapchat lakini filter situmii. Kwa nini nitumie filter sasa?
Okay.
Asante, asante,
Inatosha.
Asante.
asante.
Thanks.
Unategemea kipi hasa ukaribu wako na Jux na album yake hii hapo umeisikiliza? Kipi unakitegemea siku ya leo?
Kiukweli mimi leo nategemea performance kali kutoka kwa Juma cause nimesikiza album mawe makali, kwa hiyo I just expect a good performance kama anavyofanyaga leo, na uhakika ataua sana. Yeah.
Jux amekuwa ni mtu ambaye anabadilika sana mara nyingi sana katika uachiaji wa kazi zake na vitu vingine kama hivyo. Na wewe ni mshikaji wake, hatuja kuona kwenye album na vitu vingine kama hivyo. Imekuwaje?
Mi kama sasa hivi mnajua niko sana upande wa pili, nafanya sana acting kuliko mziki. So next year tunarudi upande huu, kwa tuta focus kuachia ngoma zaidi, collaborations na vitu kama hivyo, lakini for now tuna support ambao wanafanya na wanaendelea kufanya na vitu kama hivi ni vizuri, kwa hiyo vinatupa moyo na vinatupa hamasa wengine tutoe album na sisi tufanye launching na kama hivi. So tunakuja kuangalia unyama na sisi tuje kufanya unyama
Ina kuinspire kwa namna moja ama nyingine, sio?
sana. Yeah, ina inspire sana and I really appreciate what he's doing. Yeah.
Okay, sawa. Maswali ni mengi ambayo yameibuka hivi sasa kwa siku za hivi karibuni tulivyoona Ben Pol alivyoalikwa na Jux akareact kupitia Instagram huko na mitandaoni, watu wakasema kwamba Ben Pol na Jux ni washikaji pia, hata wewe pia ni watu wale wale ambao mnafahamiana. Ilikuwaje ile kwamba kama mshikaji msanii ulivyoiona ile?
Sijaona. Sijaona.
Hujaiona kabisa.
Sijaona.
Ila wewe unachukuliaje msanii kualikwa alafu anakuja anapinga kwenye mitandao na vitu vingine kama hivyo, inaleta image gani katika mziki wetu?
Sijaona, kwa hiyo siwezi nikaizungumzia. Nikiiona afu ningejua ikoje au source iko vipi, ningekuwa na cha kusema. 'Cause sijaona, maybe nifuatilie then I'll know what to say. Siwezi nikasemea kitu ambacho sijaona, reaction yake ikoje au Juma aliposti nini, Ben Pol akaposti nini, akajibu nini, sijaona.
Okay, sawa.
Yeah.
Wasanii ambao wameachia album na kazi zao mwisho wa mwaka huu wamekuwa ni wengi sana, na watu wengine wakaanza kusema kwamba hii hatuweki kwamba wasanii wasikilizaji kwa maana wanakosa muda wa kusikiliza kazi zingine kutokana na kwamba wanaziachia nyingi sana. Kwa upande wako unaionaje hii kitu?
Ni nzuri, inaleta ushindani. Nasikiza album ya Juma, nasikiza album ya Harmonize, kuna album ya
Mario pia.
nani, ya Marioo Amina anakuja. Kwa hiyo inaleta ushindani kwamba tunasikiza huku, tunasikiza huku. Cha muhimu ni mziki unaenda, wanafanya mziki mzuri, wanachangamsha game, which is so nice. Yeah.
So far mpaka sasa hivi hapa album ya Harmonize, Jux pia ushaisikiliza hapo, ipi kali kwa upande wako ambao ukizitazama hivi?
Zote zina maadhi tofauti, kwa hiyo siwezi nikazirank kwa usawa. Kila moja ina touch yake, ina flavor yake. Ukisikiza album ya Juma ina vitu vyake, ukisikiza ile nyingine ina vitu vyake. Pia Marioo najua itakuwa na vitu vingine tofauti, maana tushasikia single kadhaa. Kwa hiyo siwezi nikazicompare, ila zote ni album kali.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna hili swali la mwisho bado nataka nikuulize. Quick na pamoja na Kajala ni washikaji wa muda mrefu sana. Watu wanafahamu hilo. Hatuoni siku hizi ule ukaribu kama kipindi kile. Imekuwaje?
Sasa hilo mbona mambo yako wazi? Yupo kwenye mahusiano yake, yuko na mtu wake, wako busy, acha watu wapalilie vitu vyao. Sisi washikaji tunatulia pembeni. Yeah.
Lakini moyo si unauma?
Switcher ni
Nini?
Moyo si unauma kidogo?
Kivipi? Acha mambo hayo.
Switcher baba. Ni muda mrefu sana hujaachia ngoma, na kipimo cha sasa hivi ya kwenye muziki wa Bongo Flava imekuwa ni kwamba imradi kuonekana unafanya poa sana lazima uingie kwenye movie. Nataka nifahamu ni kwamba ni kitu gani ambacho umeamua sasa hivi kwamba ustop kwenye kufanya music kuingia kwenye movie, na hili swala la msanii, yani msanii kuonekana bora zaidi wa Bongo Flava lazima ingie kwenye kufanya hizi series zinazofanya Bongo.
Wao nadhani kama labda wanafuata trend au nini, lakini sisi tumeanza kufanya kabla hata hazija trend. Unajua, mimi nimeanza kufanya movie 2012, 2015 tulifanya Kapuni, sasa hivi tunafanya Jua Kali. Yaani before hivi vitu vyote mtu akaona ni mchongo kuingia kwenye series, sisi tunafanya kwa passion na tunapenda tunachokifanya, ndio maana tuko hivi.
Switcher, ni muda mrefu sana hujaachia ngoma na watu wana doubt. Ni kitu gani ambacho kinakufanya hasa usiachie ngoma?
Niko Jua Kali muda mwingi sana, tunaonekana Jumatano mpaka Jumapili.
Si mchezo, tunapiga sana mzigo. Yaani kiukweli kabisa tunapiga sana mzigo. Kwa hiyo muda wa kujigawa, kukaa sana studio, kuandaa mawe, tunaandaa mawe lakini sio yale ya kutoka hapo kwa hapo. Unajua you need time kusikiliza hichi hichi kile hichi kile kuweka sawa, lakini next year kama sio Januari mwishoni kuna kitu tutawachia watu wangu, mashabiki wangu.
Hapo Switch as the artist pia the producer, tumeona album nyingi zimetoka mwaka huu, ndo hatujaona kwenye tune zile tune za kwenye hizi album.
Yeah.
Kuna chochote kitu ambacho labda ulishawahi kiwe kwenye hizi album?
Kwa album ambazo zimetoka sasa hivi hapana, ila labda zitazofuata kuna nyimbo tunafanya na wasanii wengi ambao wana plan kuachia album zao mwakani. Tunafanya nyimbo nyingi na tunaendelea kufanya. From next year labda mtatusikia kutoka kwenye album za wasanii wengine tofauti tofauti tofauti.
Na pia kingine kwamba album zinatoka nyingi sana, lakini hatuzioni ngoma zikipigwa hasa hasa kwenye matamasha makubwa ya nje, sehemu tofauti tofauti, maklabu nini. Kuna chochote kitu ambacho labda kinasababisha music ya Tanzania zisipigwe kwenye matamasha makubwa kule nje?
Mimi nadhani album ndo zimetoka, mpaka album immature iwe kubwa watu waisikilize, tunahitaji muda miezi miwili mitatu mpaka ngoma zituingie, unajua. Kwa hiyo hizi ambazo vitu vinaendelea sasa hivi end of December, ni nyimbo nyingi ambazo labda zishatoka before miezi mitatu minne nyuma, ndo sasa hivi unaona zinafanya vizuri kwenye festival. Lakini kwa hapa Bongo ambao wanaachia nyimbo sasa hivi nadhani inabidi tuzipe muda kidogo. Album zimetoka nyingi sana mwezi Novemba na Disemba hii. Kwa hiyo inabidi tuzipe muda miezi miwili mitatu. Nyimbo ni nyingi mule mpaka sikio lijue kwamba hii noma, hii noma, hii noma, inachukua muda. Kwa hiyo nyingine za kuenjoy, nyingine za kujifunza, nyingine za kuburudisha. Kwa hiyo tusikize mziki, tuupende tu mziki, tusiufananishe.
Na pia kwenye Jua Kali unafanya vizuri sana to, lakini target zako kwa sasa tunajua kwamba kwenye soko la nje inalipa sana, to kuna mashavu yoyote labda yanaweza yakaja baada ya kufanya vizuri kwenye Jua Kali?
Shukran. Inshallah tunaomba Mungu wakati utapofika tutatangaza kuhusu hayo mambo, kama michongo itakuwepo itaonekana, vitu vyote ujue vinaendaga kwa uwazi, lakini ni kikubwa ni kuwa na subra na kuongeza bidii na kuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huko tunaelekea, lakini itapofika tutaongea.
Kuna coaching yoyote?
Sasa hivi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na.